Bana, nakwenda kupiga story na God Yanga siku nyingi sana toka dirisha la usajili lifunguliwe, limefungwa, nyingi sana zinazungumzwa. Timu ya Star, timu ya Toyota Taifa Stars imeondoshwa kwenye AFCON, hatujapata nafasi ya kuzungumza. Tunakwenda kuyajenga mengi sana leo. Bwana Godi, inakuwaje?
Safi, vipi?
Bomba kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kweli hatujapiga story muda mrefu sana.
Kitambo sana.
Maximum TV Daily na ndugu zangu Habari Daily, long time hatujaongea.
Habari Daily. Kitambo.
Acha leo tupige nondo za kutisha sana.
Tupige nondo, wakaribisha kina Pa Omar Jobe. Steka ya mabao.
Ai, acha kabisa nyie. Mmekosa uondo. Lile jini mtapata uondo litakapoanza shughuli zake kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, kwenye klabu bingwa ya Afrika.
Sasa bwana. Kwa maana kweli.
Nadhani mtapata burudani. Guede ni mmoja kati ya mastriker hatari hatari wa Ivory Coast. Nadhani kama angeingia Yanga tangu dirisha kubwa, saizi angekuwa anacheza AFCON. Ndio angekuwa mtetezi wa Ivory Coast kwenye yale mashindano. Yaani yeye na Zuzu Pacome na Yao Yao Kouassi. Unajua wa Ivory Coast hizi heka heka zote wanazohangaika ni wameyataka wenyewe. Waokozi wamewaacha pembeni. Ni kama ile safari ile safari ambayo aliandaliwa Nabii Musa. Kama kuna kiumbe angemwacha wa umuhimu, safari ile isingekuwa nzuri kuvuka ile bahari. Kwa hiyo hata hawa Ivory Coast wameyataka wenyewe kumwacha Zuzu wa Pacome, kumwacha Yao Yao Kouassi na kumwacha Joseph Guede. Guede ni jini la magoli. Unavomuona Golgeta Fiston Kalala Mayele, pilika pilika zake za nguvu, pilika pilika zake za kasi ya kukimbia, uwezo wake wa kujituma kwenye kupiga heda sehemu zisizotarajiwa kupiga heda, Joseph Guede ni mara mbili yake. Yaani ni mara mbili. Kwa hiyo watu wote wanahitaji kumuona Guede. Watamuona wapi Yanga ikiingia uwanjani?
Ambako ligi inakaribia kurejea baada ya AFCON kote kuisha.
Ligi inakaribia, ligi inakaribia na inakaribia. Nadhani ligi mpaka atakaporudi tutakuwa tumewakosa wachezaji wetu wawili. Djigui Diarra Skin Protector nadhani atakuwa peke yake kwa sababu kutakuwa na mechi siku mbili hizi kati yake na Aziz Ki. Mmoja ataenda nje na mwingine ataendelea, lakini mimi naamini Diarra ataendelea, na Diarra ataendelea mpaka AFCON inamalizika, mpaka siku ya mwisho.
Kwa maana ya fainali.
Diarra atacheza mpaka siku ya mwisho ya fainali. Atakuwa golini na atachukua tuzo yake ya goalkeeper bora. Tutakuja nayo Benjamin Mkapa hapa, tutamkabidhi kwenye mechi hata ya Champions League, tutamkabidhi tuzo yake ya goalkeeper bora wa mashindano ya AFCON. Hilo nakwambia mimi, hakuna mwingine atakwambia.
Yaani niichukue niondoke nayo.
Yaani hii wewe chukua leo nakupa mimi God Yanga. Mimi mengi nayaona nyuma ya kamera ambayo wengi wao hayaoni. Kwa hiyo chukua hii nakupa Diarra, atakuwa goalkeeper bora wa mashindano ya AFCON na tuzo yake atakuja nayo Tanzania, tutamkabidhi kwenye mchezo. Aidha kama sio ligi kuu, basi mchezo wa Belouizdad wa Champions League ambao sisi tutakuwa wenyeji. Tutamkabidhi tuzo yake pale, dunia itambue ukubwa wa Young Africans na ukubwa wa Djigui Diarra Skin Protect, kwamba ukicheza Yanga wewe unakuwa ni nembo. Ukicheza Yanga wewe ujue kwenye taifa lako wanakuangalia. Kuna vilabu duniani wanakuangalia. Na Diarra si tukiuza tuuze Afrika. Hiyo nakupa, chukua tena. Diarra tukiuza tunauzia Ulaya.
Mnauzia wapi?
Ile mipango ya kuwauzia Super Pyramid nani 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 hao imetosha pale kwa kina Fiston Kalala Mayele. Tawauzia wengine, ila wale wakubwa kabisa wenye quality kama kina Ibrahim Bacca, kina Djigui Diarra, hawa tunauzia Ulaya. Yani tunauzia wazungu wakae na vitu vyetu ambavyo vina thamani kubwa, wavitunze na viendeleze.
Kubaki na wachezaji wawili kwenye AFCON kwenye hii hatua mnajivunia sana wananchi.
Yes, tunajivunia na huo ndio ukubwa wa club, kwa sababu unapokuwa na club kubwa lazima uwe na wachezaji wakubwa, wachezaji ambao timu ya taifa inawatizama. Unapokuwa na mchezaji ambaye taifa lake linaangalia pale kuwa lile ndio jicho lao la kwenda kuitetea nchi, ni kama mna mwanajeshi wa taifa lingine ambaye anaitumikia klabu yenu. Always wachezaji wote duniani wanacheza kwa ajili ya kuitwa national team kwenda kulipigania taifa lao. Hakuna mchezaji ambaye hapendi kucheza national team. Ukimuona huyo basi unajua ana matatizo kama hapendi kulitumikia taifa lake. Lakini wachezaji wote wanatamani kuitumikia nembo ya timu ya taifa. Kwa hiyo kuwa nao wawili kwenye mashindano ya AFCON mpaka hivi sasa ni sehemu ambayo sisi tunajivunia. Na sio tu kuwa nao wawili, tuna uhakika kuna mmoja anaenda kucheza robo finali. Si maana pale si wamekutana wenyewe kwa wenyewe.
Okay, baada ya hii hatua yes, wamekutana.
Mmoja atavuka ataenda kucheza robo. Huo ni uhakika. Tayari tuna mchezaji robo finali Yanga.
Hamna klabu nyingine mpaka sasa hivi wana uhakika kwamba mchezaji wao ameenda robo. Dunia hii AFCON nzima mpaka sasa hivi. Mtajie taifa ambao wanaweza wakatoka mbele sasa hivi wakasema wao wana uhakika wana mchezaji ambaye yuko kwenye robo finali. Hakuna. Ila sisi Yanga tunao uhakika kwa sababu tukiangalia Mali, tukiangalia Burkina Faso, sehemu zote mbili zina wachezaji wa klabu moja. Hakuna timu zingine ambazo zimekutana wachezaji wa klabu moja. Kwa hiyo ni wa kwetu wawili wako kwenye mechi moja, mmoja ana uhakika wa kwenda robo finali. Kwa hiyo Yanga lazima tujivunie timu kubwa, unatakiwa uwe na wachezaji wakubwa. Hao wengine hawa unakuta wengine kama hapa tunazungumza sasa hivi, vikosi vyao vyote, wachezaji wao wote wako kwenye vilabu vyao wote wapo kambini.
Hapo kambini.
Yaani mashindano yanaendelea, wachezaji wote wako kambini. Wako nao madunduka, kuna kachezaji kamoja nako kako kule.
Kapo Kongo, sio kapo, yupo Kongo, anatwanga first level.
Kako Kongo. Kako pale Kongo pale. Nako kale kalipata jeraha sana mechi na Tanzania hajacheza. Lakini na wao wana kamoja pale kakokoteza, hawana uhakika kwa sababu Kongo anaenda kukipiga na Misri kina Mohamed Salah. Tangu mashindano yameanza Misri hawajapata matokeo, na wale Kongo tangu mashindano yameanza hawajapata matokeo. Kwa hiyo naenda kuubonda pale, uhakika always Misri lazima ashinde. Kale kajamaa nako karudi kambini katimize idadi. Kama ikiwezekana urudishe tena Mapinduzi wakapashe, manake ndio watu ambao walikosekana. Kale kalikosekana Mapinduzi. Lakini sisi booster zima lilikuwa baka, yani limekaa pembeni. Lakini saa hizi unazungumzia wachezaji wawili ambao wapo kwenye mashindano na uhakika mmoja anaenda robo finali. Wananchi tunatamba, tunavimba.
Wanasema amemsajili striker wa miaka kama mitatu minne hivi nyuma. Yule Joseph Guede wanasema alikuwa bora sana wakati akiwa ni miaka 26, 27 mpaka 29 hivi, lakini sasa hivi anakaribia 31, 30. Inawezekana asiwe yule ambaye wananchi mnahitaji kuona akionyesha kitu kiwanjani. Kama unawaelewa, wanakuja na namba afu wanaleta namba za Fred Michael kutokea pale Green Eagles.
Madunduka bwana, ukiwasikiliza utajua udunduka wao ulipo, lakini hoja kwenye football ni sehemu moja tu. Mchezaji anapokuja kuvaa jezi ya timu husika ndizo data ambazo watu wanazitaka kuziona, sio data za alikotoka, alifanya nini, alifanya nini. Mimi sio mpenzi wa hivyo. Mimi ni moja kati ya watu ambao wanatamani kuwaona wachezaji kiwanjani wakiwa wanavaa jezi ya timu husika. Mchezaji anaweza kama amefanya makubwa sana huko alikotoka, lakini akaja kwenu akafeli. For example, Hafiz Konkon huko alikotoka, mfungaji bora nafasi ya pili, kafanya mengi makubwa kwenye ligi kuu ya Ghana, lakini kaja kwenye ligi kuu Tanzania bara, so far mpaka alipocheza hakuna mtu ambaye alidhishwa naye. Naweza nikakutolea mfano mwingine ni huyu wa kwao dunduka mwenzao huyu Miquissone, Luis Jose Miquissone, katoka huko, yani hakuna cha maana ambacho amekuja kukileta sasa hivi. Wao wanachukulia data za zamani ambazo sasa hizi haziwasaidii chochote. Yani mchezaji anatakiwa akivaa jezi ya timu yako sasa hivi ndio ufurahie kiwango chake sasa hivi, usifurahie kiwango cha zamani. Kwa hiyo tumemleta Joseph Guede sio kwa ajili ya zamani, tumemleta kwa ajili ya sasa. Atapokuwa amevaa jezi za Young Africans, yuko nyuma ya Pacome Zouzoua, yuko nyuma Stephane Aziz Ki Magician, yuko nyuma ya Maxi Mpia Nzengeli, yuko nyuma ya Khalid Aucho, si umeelewa? Yuko nyuma ya kina Shekhan. Atafanya nini kuzitendea haki zile pasi za wale watu? Kwa sababu anaweka pasi za hatari, kina Yao Yao Kouassi wanamwaga maji ya hatari. Ni nini Joseph Guede atatuletea? Sisi tunasubiri kwenye jezi ya Yanga. Hatusubiri hizo stori za last season, sijui miaka miwili iliyopita. Swala la umri, hizo tunasema data za namba. Cristiano Ronaldo mpaka sasa hivi ana tuzo ya mfungaji bora wa mwaka wa dunia. Huu mwaka ambao umemalizika 2023 kuanzia Januari to December. Cristiano Ronaldo ndo mchezaji ambaye amefunga magoli mengi kuliko mchezaji yote. Hapo kuna kina Harry Kane, kuna hao wakina Haaland wenye umri mdogo. Ronaldo ana ngapi? 36 sasa hizi unazungumza, si ndio? Sasa 36 unafananisha na kina Haaland, lakini Ronaldo anaweka, anaingia kambani na ndo ana hiyo tuzo anayo yeye ya mfungaji bora mwaka mzima, goli takriban 56.
Mpaka kesho.
Anayeweza kufunga anafunga tu. Ngoja Guede aingie kwenye zile goli 5 za Tabulele, mjue anaongeza ngapi. Zipo za kuongezea. Na raundi ya pili zipo. Sisi tukichungulia hivi tunaona kabisa kuna 7 8 zinacheza humo kwenye dabi, yani kwenye dabi raundi ya pili kwa sasa ndio wenyeji.
Nyingine kwenye dabi.
Ile walikuwa wenyeji wao. Sasa hivi Kila kitu tunamiliki wenyewe. Yaani wao wanakuja kucheza mechi na kuondoka. Si umeelewa?
Nyinyi ndio mnaandaa kila kitu
Yaani kila kitu tunawaandalia sisi. Kwa hata dozi ya kuwafunga, sisi ndo tunajua tunawaandalia ngapi. Yaani hazitapungua pungua kwa sababu tabulele lazima zipitilize, hazipungui pungui 7 8.
kwa ile Simba.
Kwa timu yao walivyoibomoa vile. Make mwanzoni kidogo ulikuwa tukienda kucheza nao unawaza kuhusu Jean Baleke, sema nabidi pale Bakari Nondo na Dickson Job Baka wakae kidogo vizuri, walinde Moses Phiri. Sasa wanatuletea wale watu wenye vidredi wale, hata wakizidi hivi wanazidi rasta zinazidi offside. Yaani unatuletea watu kamkumbe kamkumbe, hata kama kile kembamba, yani kile kijitu kama papendwa. Yani kile kijamaa kina tofauti na papendwa, kile kistoka chao Michael nani sijui.
Michael Freddy.
Mchezaji anaitwa Michael Fred.
Namba lakini goli nyingi sana, wastani.
Wewe wapi umesikia mchezaji anaitwa Michael Fred?
Anafunga na assist. Yaani hakuna kitu ambacho anasema hawezi kufanya kiwanjani.
Baba, hiyo ligi ya Zambia aliyotoka yeye, si tushaleta watu kwenye ile ligi ya Zambia pale. Na hapa wamekuja ule Moses Phiri wamemtoa ligi ya Zambia akiwa top scorer, si ndio? Si ndio? Walimtoa ligi ya Zambia pale. Kaja hapa si wamemwacha. Sembuse huyu alikuwa sio nafasi ya tatu, sio ya kwenye ufungaji, sio ya nne. Yaani hizi tu. Yeye aje akutane na ligi kuu Tanzania. Yule hamna kitu. Katika wachezaji ambao wamesajili madunduka ovyo kabisa, hopeless. Mimi nakwambia kwenye ligi yetu. Kwanza ni huyo Michael Freddy. Wa pili ni yule Dula Mbabe ambao wanamuita Baba Kasali, sijui Baba Kasali.
Kiungo wa bora.
Hamna mchezaji pale bro. Mimi nakwambia yule, unaona kina Yusuf Kagoma alivyomzingua pale. Unaona kina Kandwa nao, yani yule akanda nao wa Mlandege yule kasumbua ngome vile, anachukua anapindua wawili wawili, anaondoka na mali vile. Hey, mama Pacome Zouzoua ndo anachukulia mali ndani, Max Nzengeli pale, Khalid Aucho Mudasiri. Nyie hey, yule mtu anaweza akaomba kuondoka akafanywa sababu hata dakika 5.
Lakini wanasema hata Pacome wakati anakuja hakuwa na hii speed na ubora ambao ameuonesha siku za zilizofuata. Alianza hivi hivi.
Wewe Pacome kaja kama MVP wa ligi ya Ivory Coast. Hakuja kama mchezaji kamkumbe kamkumbe. MVP, yani alivyokuja Pacome na alivyokuja Aziz Ki ni the same. Kwanza mnatakiwa mpongeze uongozi wa Young Africans kuwaletea burudani kama zile. Unaona wale wachezaji baada ya kukosekana siku mbili tatu watu kuwaona, watu wamepata hadi matatizo ya macho. Si unaelewa? Yani hata wewe hapa saizi unaona kamkumbe kamkumbe tayari Red Eyes imekukuta. Umeshindwa hata kutafuta friend mechi ya Yanga ukaangalia. Mimi wewe umeshaoniona nimeumwa macho.
Hapana, sijaona.
Kwa nini unafikiri? Mimi mwenzako nikikaa najiongeza natafuta mechi ya kirafiki ya Yanga kama ile ya madunduka tumewapiga 5, unachukua CD unaweka pale, ukishindwa kuchukua CD, sasa mimi pale home na TV ya smart naunganisha bando, nikiweka pale naangalia. Huwezi kupata hayo matatizo ya macho. Yaani wewe ukipata tatizo la macho mekundu umeyataka mwenyewe. Mechi za kirafiki za Yanga zipo, angalia uone kama atakukuta. Kwa hiyo kwanza mmeipaswa kupongeza uongozi wa Young Africans kwa sababu viongozi wanatoka wanaenda kumchukua MVP kwenye ligi kubwa barani Afrika. Ligi kama ya Ivory Coast. Unaenda pale unamchukua MVP wa kwanza unamleta. Unaenda tena kwenye klabu ya ASEC Mimosas. Unajua, elewa kwamba unaenda kuchukua kwenye klabu ya ASEC Mimosas ambayo wazungu wenyewe jicho lao ni pale. Yaani wazungu wakikaa Afrika tunataka mchezaji. Klabu yangu ya kwanza ambao wanaenda kuangalia wachezaji ni ASEC Mimosas. Ndio wanachukua watu pale wanapeleka barani Ulaya. Huku kwingine kote wanazunguka National Ahly wao ni wakiuza wachezaji wao kwenda Ulaya. Wala hao Wydad na Raja huwa wanajiamini sana kwenye kulipa wachezaji wao. Kwa hiyo wazungu wanapotaka kuangalia soko la Afrika kwa wachezaji wa Afrika wanaenda ASEC Mimosas, ambapo Yanga ndo tunaenda kuchukua ma MVP wao tunaleta Yanga. Wanakuja hapa watu wanaangalia, wanaenjoy kumuona Stephane Aziz Ki top scorer mpaka sasa hivi, assist za hatari, Mchezaji ambaye una uhakika ikiwekwa faulu hapa sasa hivi hata utaji wachezaji wangapi, lakini jicho la kwanza unaweza ukataja Azizi, wa pili Azizi, wa tatu Azizi, wa nne Azizi. Yaani yeye ndo awe anapiga faulu na uhakika hii faulu kamba. Hayo mambo Uingereza enzi hizo alikuwa na David Beckham. Yaani watu wakiangalia ligi kuu ya Uingereza ikitokea faulu wanajua Beckham anapiga chuma. Yaani uhakika ndo hapa kwetu. Yaani hata madunduka tukicheza nao Aziz Ki akijikwaa tu hawaangalii tena. Wanajua kabisa hapa hizi eka eka hizi chuma hizi. Tumeletewa ule mtu, lazima mpongeze uongozi wa Young Africans. Engineer anaenda na tizama. Sio mtu anakuletea MVP tu MVP sio hapo Rwanda sio wapi. Ili mradi tu kamkumbe kamkumbe kaja hapa chane chane nywele abane nywele na yeye aonekane mchezaji, lakini hamna kitu kiwanjani. Kwa hiyo sisi tunaletewa watu Kama Pacome Zouzoua. Kwa mtu anayekufananishia Pacome Zouzoua kwamba alianza taratibu, sisi tulijua kwamba yule katumika sana. Ndio maana unaona katika mechi ya wiki ya Mwananchi, kocha wa mpira baada ya kugundua huyu MVP, kwanza inabidi apumzike. Wiki ya Mwananchi wamecheza wachezaji wote, lakini Pacome ndo hajacheza. Unalijua? Kumbukumbu unazo?
Kumbuka.
Yaani wachezaji wote wa Yanga kila mtu alipata nafasi ya kucheza hata dakika 5 10. Ila mwalimu akamwambia Pacome, wewe umechoka, tulia. Wananchi watakufaidi mbele yako. Huko mbeleni watakuja kufaidi. Lakini hapa sasa tulia. Na akatulia. Na mimi niliwaambia, nyinyi Maximum TV ni mashahidi. Niliwaambia kwamba unamwona yule mwamba hajacheza pale na bleach zake katulia, hana wasiwasi. Yule mtu ni mtu hatari katika MVP wa ligi kuu Tanzania bara walioingia. Yule ndio MVP mpya. Yaani na atakayeshindana naye atashindana na Azizi, atashindana na Max Nzengeli. Hao wengine wakiwekwa wamewekwa kwa maslahi ya mpira wa nchi, lakini kihalali kabisa atashindana na Azizi, atashindana na nani? Na Max pia Nzengeli. Kwa hiyo tumeletewa MVP na au wengine au Babacar Sarr sijui. Yaani yule mimi namuona kama yule.
Yupi?
Umemsahau?
Ismaili.
Ah, sawa ndogo yule. Tena bora hata sawa ndogo alikuwa kidogo na uwezo wa kukimbia kilomita. Mimi ndo nakwambia. Sawa ndogo alikuwa na uwezo wa kukimbia kidogo na guu lake la shoto alikuwa na uwezo wa kuvamia vamia. Huyu ndo mzito, yani atakuja kushika mashati ya watu mengi. Mimi nakwambia subirini muone anavyovuta mafulana ya watu. Atavuta sana vile mtu anakimbia kama anajogi. Kipande hapo anajitengenezea kipande hichi cha kupiga pasi, achukulie kwa fullback wa kulia, apige kwa namba 5 ulishiwe, apige kwa fullback wa kushoto. Akipiga kwa winga aendi, akipiga kwa winga aendi. Huyo atakuja kulaumiwa, na siku ya kulaumiwa ipo. Mimi najua kwa mchezaji wenye uzito ule kiwanjani, mimi kwa jicho langu, maka unajua mimi nikwambie kitu. Mimi nimemwona GB64, unafahamu shabiki wa Madunduka. Nimemwona Miraji, shabiki wa Madunduka. Ni mmoja kati ya mashabiki ambao waliongea ukweli kwamba yule Babacar Sarr kwa uchezaji ule na uzito ule hawafiki mbali. Wenyewe wamezungumza kwenye kinywa chao, na wale ndo ambao wanapenda kusema ukweli. Hata nani huyu nimemwona amezungumza, nani Mchome Mapovu, wanamuona yule labda kama, lakini yule jamaa anaangalia na anaona kwamba hapa tumepigwa. Kocha mbona kocha wao kwani si alikuwa anataka watu wa maana, lakini wamemnyima, wamewapa wale madunduka, yaani wameletoa madunduka kabisa yale ya ovyo. Hata ule kocha Pasaka hali kwa sababu ya vile viumbe alivyoletewa. Hivi unajua kama Pasaka hali?
Mpaka mwezi wa 4.
Sasa wewe unaona mbali, si washu, si huu wa kwanza ukate kabisa, ufanye huu mwezi wa kwanza ni mwezi wa AFCON ambao madunduka watateseka, ndio wataongeza kilo.
Huu mwezi wa kwanza kweli.